Halo, mambo sasa safi. Nimekuacha wewe na makaburi ya kwenu, ndugu zako wote, mpaka kuku sijui. Naona kwanza inanipotezea muda tu. Au nataka umalizie mwenyewe?
Nani amalizie?
Halo, halo. Manake niko za hapa tu mjini na kurusha roho cha. Yaani niliweka nadhiri nitapoipata hii talaka kaka, mambo safi sasa kwa taarifa yako. Lakini hebu niingie ndani nikachukue nguo zangu. Kwa heri kaka. Manake katika wanaume wenye maana wewe umefanya jambo la maana sana kunipa talaka yangu. Asante sana. Kwa heri ndugu yangu. Una salamu zozote kwa Side Boy?
Nani? Sikiliza sasa. Samani, hebu njoo kwanza.
Bado unachelewesha tena?
Sikiliza. Ninachokuomba mimi.
Unaniomba nini tena?
Kwenye daladala, kwenye basi unakokwenda kupanda, usiweka vizuri.
Afadhali ningepoteza milioni kama ningepoteza hii kitu.
Weka kwenye mfuko.
Niweke kwenye mfuko tena?
Ninachokuomba. Tulia, panda basi, nenda.
Wapi?
Hakuna matatizo.
Ndio.
Sawa?
Sasa
Na wala mimi wala sina wasiwasi na wewe. Na katika wanawake waliofanya jambo la ushujaa ni wewe.
mie ni mfanya mshujaa mkubwa sana sana.
Sana sana.
Asante bwana, kwa heri.
Kwa heri mjini.
Shamba ni shamba tu, utasema miogo, hata hiyo miogo inaletwa sokoni. Mjini nani shamba tu huko. La. Hey.
Unashindwa hata kwa kwenda, unapotea.
Kwa heri. Hodi.
Karibu.
Uko hapo mama unafua?
Ndiyo, karibu mama.
Haya, asante mwanangu.
Karibu mama. Ewa mama.
Marahaba, ujambo mama?
Jambo, karibu.
Haya, asante, naona unafua nguo zote hizi.
Karibu. Tisheti za mume wangu. Nafua.
Naona tangu asubuhi.
Tisheti za mume wangu ndo namfulia hizo.
Haya, asante, umenenepa. Vipi hali ya?
Mama, karibu. Nzuri.
Side Boy.
Karibu mama.
Haya, asante mama.
Karibu.
Hoi, nakwambia.
Karibu mama.
Taba. Mimi tangu gari asubuhi niko stendi.
Haya mama, nishamaliza kuanika nguo.
Umeshamaliza? Haya.
Karibu.
Haya.
Mama za nyumbani.
Nyumbani mwanangu salama, nashukuru, mimi si jambo, babako hajambo, wanakusalimia wote.
Baba jambo.
Habari za hapa.
Nzuri.
Vipi mumeo?
Aja. Soda juisi.
Mwanangu kwa saa 5 hii, saa 6 hii, si saa 7, saa ngapi? Ingekuwa ugali tu tena. Manake mwanangu tangu saa 12 niko kituoni. Sasa tena mama ugali tu.
Mama. Kuhusu sherehe yetu kijijini, wanasemaje?
Mwanangu harusi limetikisa kijiji kile. Hakuna gumzo mama, gumzo ndio hilo. Harusi, harusi.
Kwa maana siku ile watu walikuwa wamejaa hivi, yaani mpaka nikawa naogopa.
Mama, hao waliotudhalilisha, waliotunyanyasa, waliokuwa wanatusengenya, wao sasa ndio mabalozi wanaotoa maneno kijijini ya harusi yetu kuja kuyazungumzia mjini.
Lakini majirani wakarimu sana, walivyosherehekea sherehe yetu vizuri, sikuamini.
Si ndio ujumbe ule wa kula mavyakula vile ulivyoona, masoda mengine wamekuiba pale. Mambo mengi tu nakwambia ni gumzo wao sasa.
Hadi na soda wanaiba.
Wao si walileta togwa tu pale, kwani walileta soda wale?
Ndio maana.
Kulikuwa na umeme pale, umeme si ilikuwa kibatari tu pale. Kulikuwa na ubwabwa kilo 2 tu.
Aya mama, stori nyingine tutamaliza baadaye, twende ukaoge upumzike.
Baadaye mwanangu.
Karibu dia.
Asante sana. Asante. Asante sana eh.
Dia. Namaliza kupika kidogo huko.
Unaenda kupika? Sawa, mimi naendelea basi hapa kaangalia TV na juisi kidogo.
Aya. Lakini kuna kitu nimesahau dia.
Kitu gani tena?
Unajua kuna mgeni kutoka kijijini.
Mgeni gani tena? Nani?
Mama amekuja.
Mama kaja? Kaja saa ngapi?
Mida kidogo yuko chumbani kapumzika.
Dia, mama kaja peke yake au kaja na baba?
Kaja peke yake.
Kaja peke yake. Basi ngoja nende nikaangalie.
Aya.
Sipo chumbani kwake?
Yupo chumbani kwake kapumzika.
Mama. Mama.
Nani baba? Side Boy.
Ndiyo mama.
Karibu baba, pita.
Karibu sebuleni huku.
Hapana mwanangu, njoo huku mimi napumzika.
Aya, hodi.
Karibu vipi? Karibu baba.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Hujambo?
Sijambo za safari.
Nzuri tu.
Pole na safari.
Ah, nimeshapoa mwanangu.
Kwema huko?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Baba jambo?
Hajambo.
Na wewe mzima?
Nashukuru. Habari za kazi?
Ah, salama.
Haya, vipi hali yako?
Ah, mzima tu.
Haya, asante. Hongera mwanangu kwanza.
Asante, asante.
Mkuta mama kanona.
Kanona eh? Ndo mama mjini haya mama. Vipi huko?
Kwa kweli baba umejitahidi.
Eh.
Ah, huko mwanangu gumzo tu. Gumzo tu baba la harusi, kila unayemsikia, mtoto mkubwa, kijana mzee, harusi tu.
Harusi.
Ah, kabisa.
Ah, sawa mama, mimi nipo sebuleni tu tukaangalia angalie picha pale sebuleni.
Mwanangu mimi kwa picha kwa hii leo siangalii.
Kwa nini mama?
Hapa nilikuwa na nadhiri mwanangu, utarudi saa ngapi?
Ah, nimerudi mama. Si nyumbani kwangu lazima nirudi kama hivi nimerudi.
Umerudi baba. Sawa mwanangu, nia na madhumuni ya msafara huu, mimi nina matatizo na baba yako.
Matatizo?
Matatizo.
Matatizo gani tena hayo mama?
Mwanangu, usione zile siku za nyuma kabla hujaoa mpaka tumekuita wewe, mimi nilikuwa navumilia tu kwa baba yako. Lakini mwanangu, kitendo alichonifanyia baba yako hakikubaliki na mtu yoyote kwa kweli.
Vitendo gani tena hivyo mama?
Kwanza kikubwa zaidi tulichogombea, vyakula vile nilivyovichukua vimeisha. Sasa kitu kidogo tu, yale maji ya kunywa yamebakia chupa hii moja, ndio ugomvi wetu ulikoanzia. Maji nipe maji, nikamwambia kanunue mengine. Hapo sasa matusi, alinitukana baba, matusi unayatafuta kwenye dictionary huyaoni. Kula tabu, kumuona simuoni. Sasa hivi ana bibi mmoja anaitwa Mama Sofia, jirani pale. Mama Sofia, siji Mama Adija ndio anaye huyo bibi. Basi ndio kamchanganya akili, hanijui, hanijali baba. Kikubwa zaidi sasa kilichoniuzi mimi, ananiambia kwanza, mwanamke gani we, mdomo umekuzidi we. Mimi kwanza baba yako na mama yako alinishinikiza mimi nikuoe, mimi nilikutaka wewe, wazazi wako ndo umeshindikana. Mwanamke gani ulioshindikana we? Wanaume wote walikuwa wanataka kuja kukuoa wameshindwa, na mimi vile vile nanawa mikono nimeshindwa, nimekuacha wewe na makaburi ya kwenu baba yako. Mimi sio kama nimemwambia nipe talaka yangu aka. Mimi sikumdai mwanangu kumwambia nipe talaka yangu aka, sikumwambia mimi nipe talaka yangu mwenyewe. Yaani kama mtu alikuwa anatakia sababu. Nimeachwa baba, talaka tatu kaniacha baba yako. Nilimpenda mume wangu, nilimheshimu, nimemthamini mume wangu. Na laiti ingekuwa nafsi ndio sanduku, ningekufungulia mwanangu jinsi nilivyokuwa nampenda baba yako. Lakini kufikia hapo basi na mimi nimeshindwa. Sasa baba, mimi naona kikubwa zaidi nikupe ile talaka usome.
Sikiliza mama. Mimi ni mwanao. Hiyo talaka ya baba kuiona mimi si husiani kabisa.
Ndiyo. Aha.
Cha msingi tu basi naelewa matatizo ya baba.
Ndiyo.
Hayo yameshasaidia nishaelewa.
Unamwelewa kumbe baba yako eh? Aha.
Basi wewe hapo ndo umeshafika, ndo kwa mwanao. Basi usio na wasiwasi, kaa sina kama hivi chumba chako hiki.
Ndiyo.
Pumzika, tulia, tukae tugange maisha.
Nashukuru mwanangu. Sawa mwanangu, mimi mtu mzima na akili timamu, tukikosa tutalala, tukipata tutakula.
Sawa sawa.
Hamna wasiwasi baba.
Haya mama, nipo sebuleni. Karibu.
Haya sasa. Karibu.
Mama, samahani naomba kidogo sebuleni.
Be. Haya. Mama amenitisha.
Ah, kula neno mama.
Mama nimekuja, unasemaje?
Mama, samahani kwa nitaka kukuambia.
Bila samahani mama.
Mama, mimi ndo mama mwenye nyumba na wewe ni mama yangu. Kwa hiyo naomba Nikifanya jambo lolote ambalo unaona baya, naomba uniambie. Kwa vile mimi bado msichana mdogo nataka kuongozwa. Usiende kumwambia mume wangu kabla hujaniambia mimi mama.
Sawa.
Pili mama. Mimi ni mfanya biashara ya kwenda Zanzibar, Mwanza, Arusha, Moshi, ndo maisha. Sasa mimi nafikiria ningeacha alafu tukae wote nyumbani. Kwa hilo unalifikiriaje?
Naona ni jibu la kwanza. Mwanangu, mambo ya kukoseana yako pande zote mbili.
Ndio.
Mimi ukiniudhi nitakueleza kwa sababu wewe ndio mwanangu sasa. Na wewe vile vile nikikukosea una wajibu, una uhuru na una kibali mwanangu cha kuniweka kitako kuniambia mama umekosa.
Sawa.
Umenielewa eh?
Ndio, nimekuelewa.
Hilo la kwanza. La pili mwanangu, sawa. Si mmeshaelewana na mumeo kuhusu wewe kwenda Zanzibar?
Ndio, tushaelewana.
Mmeshaelewana eh?
Ndio.
Sawa mwanangu, nakuuliza hivyo kwa sababu gani? Sasa hivi mwanangu, mambo ya kukaa kunyoosha miguu yameshapita na wakati, kufatana na hali ngumu ya maisha. Mwanamke sharti uchacharike, sio bwana ataleta, bwana ataleta. Hey! Hamna mamangu siku hizi. Pike vitumbua, maandazi, chapati kama hivyo, unakwenda zako Zanzibar. Sawa sawa mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa yote uliozungumza.
Lakini mwanangu, nina zawadi ya mwisho nataka kukupa.
Ehe.
Zawadi ya mwisho mwanangu, sasa hivi mzazi anayempenda mwanawe anampa zawadi hiyo. Kwanza mwanangu mzuri, mwanangu una shepu, mkwe wangu una sura nzuri jamili. Mwanangu kachagua kifaa cha nguvu, kwa sababu mimi ninatamba huko mtaani, mwanangu kaoa bwana kifaa cha nguvu. Lakini nakuomba tafadhali, tafadhali mwanangu, usiingie majaribuni. Sasa hivi vishawishi mwanangu vingi, na we mwanangu mzuri.
Sawa.
Sijui hili mwanangu unalichukuliaje?
Sawa mama. Sawa, nimekuelewa.
Haya mwanangu, ulikuwa na lingine au?
Ndio. Sawa mama, leo nataka ule chakula gani?
Wanangu bwana. Leo mimi naona sijui chochote utakachokipenda wewe.
Ehe. Chagua mwenyewe.
Eh?
Chagua mwenyewe.
Sasa kama mie leo nilikuwa nataka ndizi mwanangu na nyama, nataka kwenda Moshi.
Ndizi kwa utumbo.
Kwa utumbo eh? Haya, lakini nipike na uji wa muhogo laini mwembamba, utie pilipili hivi kidogo, au sio mwanangu? Haya mwanangu, asante.
Sawa mama. Haya, nashukuru.
Kuna jingine?
Amna.
Haya basi, mimi niko ndani na kunja kunja vitambaa vyangu vilivyofua jana
Haya mama. Sawa mama. Hili ndio duka linalochukua vitu vya jumla kwa hapa jijini Dar es Salaam.
hapa
Vitu vya jumla. Naitwa Msimbazi Shopping Center.
Msimbazi Shopping Center.
Zamani nilikuwa nachukulia Unguja, lakini sasa hivi kila kitu kiko hapa, tunacheki.
Sasa huko Unguja tena ufate nini?
Siwezi kwenda, sasa kila kitu kiko hapa.
Yaani mama hapa mimi tena bombuwazi mwanangu. Unajua duka hili siku moja tulikuwa tunamleta mwana kijiji mwenzetu alifiwa. Mimi nilivyofika hapo nje nimedhani labda mtu kagongwa na gari.
Ndio Msimbazi Shopping Center hapa.
Kumbe watu ndo wanaomiminika humu.
Ndio hapa.
Kwa kweli Msimbazi Shopping Center ni duka ambalo hili naona limekubalika hata na serikali mwanangu.
Ukisikia tu Msimbazi Shopping Center ndio hapa. Tunacheki.
Sasa kile kitu gani pale?
Zile.
Nyoka, ha?
Zile kamba za mapazia.
Kamba za inakuwaje?
Sema bosi wangu, leo nataka nini leo bosi wangu?
Leo nataka dressing table 5 rangi ya blue na nyeupe.
Ehe. Okay, blue ngapi na nyeupe ngapi?
Nigae blue 3, nyeupe 2.
Okay. Na nini kingine?
Na mazulia.
Vitambaa vya magauni au?
Hivyo vya makochi hivyo.
Vya makochi hivi makochi tunaokalia?
Ndio mambo ya mjini, hii ni carpet au zulia.
Na mama. La, sasa tena mwanangu tena narudi shamba kuna nini?
Hii ndo.
Hii ngozi eh? Ngozi.
Hapana.
Hapana
Hilo ni zulia hilo.
Nini hicho? Zulia la kukanyagia chini.
La kukanyagia chini ya ndio.
kama la pale nyumbani.
Ndiyo, ndio, ndio.
Ha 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 ha, jamani, mambo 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 mama mambo, maduka ya kisasa.
Ndo Msimbazi Shopping Center hili. Maduka kisasa haya.
Na hili kweli duka la kisasa.
Ndo Msimbazi hapa.
Na hiki kitu kama naona baridi, kitu gani hiki? Kitu naona kama baridi baridi hivi.
Hii feni mambo ya mjini hayo.
Feni. Nishazoea nani miembe kule.
Karibu aise, karibu.
Ah, shida tu.
Ndio bwana.
Hii bwana.
Ndio mimi. Karibu.
Ala asubuhi.
Karibu sana bwana.
Mambo asemaje?
Karibu sana ndugu yangu.
Unaona bwana bonge la ofisi mwanangu.
Ah, mambo ya kawaida tu hayo.
Eh?
Karibu hapa ndo ofisini kwangu, ndo napoganga njaa ndugu yangu.
Ah. Ndio. Au sio? Safi yangu. Hapo mnauza matairi ya madogo madogo, magari au magari makubwa?
Hapa natupa mbona zungua leo unaona kila aina ya design ya tairi zipo hapo, matairi makubwa, madogo, kila aina ya tairi ipo hapo.
Ah. Bwana si mchezo mwanangu yani.
Haya ni kawaida tu.
Alafu haya matairi haya ya nchi gani yani?
Hizi tairi zipo aina mbalimbali, tuna nchi mbalimbali.
Eh.
Kwanza ninazo za General Tyre kutoka hapa hapa Tanzania, alafu na Yokohama kutoka Japani, na Goodyear kutoka Afrika Kusini.
Ndio. Eh. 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 Eh.
Bwana tupa tupa vipi? Mbona niulize maswali kama haya ndugu yangu, nataka kununua gari nini ndugu yangu?
Hapana afya yangu, unajua nini siku hizi biashara kuna ushindani. Sababu kila duka vitu vimejaa hivi. Sasa bila kupunguza bei, mkoza bei nzuri, hamwezi kuuza. Kwa hiyo bei yenu iko safi. Bei yenu iko safi.
Bwana tupa tupa, unajua mimi maana hapa nauza bei nafuu sana biashara yangu.
Ndio bwana.
Nauza kila kitu. Si unajua afu na mpango mwingine naofanya unajua.
Eh?
Sasa hivi mteja mimi akinunua tairi kuanzia 10 na kuendelea 15 analipia benki.
Ndio.
Si unajua sasa hivi hali ya sasa hivi ya maisha ndugu yangu.
Rafiki yangu Side Boy, yani mpango huo ndo unaanza wewe. Tunatakuwa safi kwa sababu unajua siku hizi unajua watu hivi sana. Sasa kwa kama mnasema hela nyingi mkalipia benki, hiyo safi.
Ni hilo tu.
Yani kishenzi afu wewe utaiga.
Eti Sawa sawa.
Eh. Na hiyo mambo tenda hayo nitakutafutia tenda rafiki yangu. Lakini percent ipo.
Ah, usijali. Hili duka lako sasa hivi bwana tupa tupa. Yaani wewe usijali mambo madogo.
Au si? Sasa mwanangu leo kabla yote kwanza lunch leo.
Bwana sio na wasiwasi. Hilo ni jambo dogo tu.
Au sio? Basi tukale mwanangu nifanye mambo.
Hapa kwako usijali, mambo madogo tu hayo.
Au sio? Ah, sawa mwanangu. Side Boy si mchezo yani.
Mambo.
Okay, sawa. Haya, okay.
Bwana Mwarabu vipi? Habari yako?
Salama bwana. Karibu.
Okay. Bwana hii ndo Home Shopping Center eh? Aha. Oi bwana pamenona.
Karibu. Unataka huku ndani upande huu unataka kuingia unaingia.
Hey. Bwana kweli home.
Karibu sana mister.
Bwana bomba kweli kweli. Habari yako bwana mkubwa?
Safi, hali yako?
Habari za kazi?
Salama, karibu sana.
Okay.
Karibu sana. Kuna bed sheet, bed cover.
Hey, what is this?
Bed cover.
Okay, bed cover.
Bed cover.
Bwana kweli hapo Home Shopping Center. Na hizo shuka za tausi?
Hii shuka tausi shilingi 10,000 shuka moja, foronya mbili. 6 kwa 6 ya.
10,000. Shuka hii moja.
Na foronya mbili.
Na foronya hizi?
Mbili.
Kweli la duniani. Mna juu na chini kumbe.
Juna chini, karibu sana.
Naweza nikaenda juu kuangalia la duniani.
Unaweza kabisa kwenda.
Bwana asante, hebu weka kidogo ninakuja.
Sawa, karibu sana.
Okay.
Okay.
Nikaangalie na juu.
Mama Desire.
Walaze.
Okay, they were
Hey. Bwana kweli hii Home Shopping Center. Bwana Hello. Bunge la Tanda. 6 and 6. Hey. Bwana hiyo. Okay, bwana. Hey. Bwana hii.
Karibu.
Okay. Bwana hii ndio foronya yenyewe. Ah, bed cover.
Yeah, hii ndio bed cover.
Hii bwana, how much shillings? Nimeongea kwa Kiingereza. How much shillings? Shingapi?
Hii 120,000.
Hii peke yake au kitanda chote?
Hii yote pamoja complete yote inakuwa hii bed cover pamoja na kitanda unachukua.
Bwana la duniani yote. Hii bwana hii new model from where?
New model. Hii from Mamtoni. Unajua mwenye from Mamtoni yani. Simple na bei simple yani.
Okay. Oh. Bwana mimi nimefahamishwa kwamba nenda mtaa na Lung'ombe utapata kila kitu. Kuna duka moja linaitwa Home Shopping Center, si ndio hapa eh?
Ndio hili na chata zetu zinale ndio ziona hizi.
Bwana wewe samahani, unaruhusiwa kutesti japo kidogo hivi, ni testi kweli?
Ndio. Una test tu. Una test hamna wasiwasi yani. Una test.
Samahani.
Bwana hebu. Na mpaka kofia yenyewe kwanza ikae pembeni. Kama niko Ulaya. Maneno. Ndio bwana kweli la duniani. Asante. Ngoja nifunike kabisa niangalie raha yake.
Nimekuita mama unipe mawazo kidogo au nisaidie mawazo. Unajua maisha sasa hivi kama jinsi unavyoona ilivyokuwa magumu. Biashara yangu sasa hivi imekuwa ngumu kiasi fulani. Nimeona bora nikuite alafu unieleze jinsi ninavyotaka, nikueleze jinsi ninavyotaka kufanya. Sasa kulingana na hali halisi ya maisha sasa hivi jinsi ninavyoenda nayo na familia niliokuwa nayo, mimi nimeona nikusanye pamoja yote iwe pamoja ili nijaribu kukabiliana nayo jinsi hali inavyokwenda. Nikiwa na maana kwamba nataka nimfuate baba ili aje tuishi wote pamoja.
Umfuate babako kijijini huko? Aha, umemaliza?
Nimemaliza mama, ni hilo tu ndo nilokuitia.
Sawa. Huyo baba yako kakwambia mimi nina shida njoo nichukue? Au kuna kitu we mwanangu unakitafuta?
Hamna, sitafuti kitu cha aina yoyote, bali ni hilo tu.
Sawa. Sawa. Kwanza ninakuuliza hivi mwanangu Side Boy.
Naam.
Samahani lakini.
Bila samahani mama.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka unamaliza mpaka chuo kikuu kote mwanangu, mpaka Makerere tumekupeleka mpaka umerudi hapa. Ina maana wewe ndio ulikuwa unatufadhili sisi kutulisha eh?
Sio hivyo mama unavyofikiria. Nimeona bora niwakusanye wote pamoja kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu, tuwe pamoja kwa sababu nimeona kwamba kila mmoja akae kivyake, huko kule nyumbani shambani na huko mjini, nipeleke mjini eti shambani hela hapa. Imekuwa ngumu, ndio maana nimeamua tukae wote pamoja. Sina lengo lingine.
Hiyo hali ngumu mimi sio niloikausha mwanangu. Ukiniambia jua kali mimi sio nilolitoa jua. Mungu ndo anatoa jua. Sasa kwa nini unihukumu bila kosa? Mimi sitaki. Wala hana kigezo. Kwanza ana lipi la kulitoa shamba kulileta hapa mjini? Yule alistahili akae kule kule shamba, atalima nani kule?
Hapana, sivyo hivyo. Nikiwa na lengo, nikisema hivyo si kwamba nimesema hivyo nikiwa na lengo hilo, bali kulingana na hali ya maisha sasa hivi. Na nyinyi mmeshakuwa wazazi wangu, mmenifadhili vile na mimi inabidi nianze kurudisha.
Sasa hicho kisomo chako ndo kinakutuma wewe utukusanye mimi na baba yako hapa tujazane, utasema panya asubuhi wanatoka ndani ya shimo. Hicho kisomo chako sasa ndo kinachokufanya wewe uingie jeuri, au sivyo? Sasa mimi nimeshasema sitaki. Ama kweli bora ningezaa mtoto wa kike kulikoni kuzaa mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kike angenisaidia. Mwanangu unaninyanyasa hivi hivi, unanisaliti hivi hivi, Side Boy baba. Kwa hiyo elimu yako ukamchukua shamba huko umlete hapa kwa kigezo gani? Ana hadhi gani kwanza yule ya kukaa hapa mjini au ya kukaa pamoja na mimi nyumba moja? Sitaki kabisa kulisikia hilo neno.
Lakini mama, huko kote unakofika ni mbali.
Karibu wapi?
Hilo sio la kusema kwamba
Mama, lakini punguza hasira.
Hasira vipi mwanangu? Wewe umeona uzuri utukusanye mwanangu hapa kama nguo chafu. Sasa mimi nimeshasema sitaki. Mmekaa hapo na vijuisi vyenu, tukamchukue baba, tukamchukue baba. Bilali baba ni. Sasa wewe baba na huyu mke wako kamchukueni huyo baba yenu mumlete hapa. Sasa nitatizama yeye na mimi nani zaidi, akae yeye katika nyumba hii au mimi niondoke, sawa? Au nikae mimi yeye aondoke, sawa?
Ehe. Unaona mama kakasirika. Nishakwambia usimwambie maneno kama yale, lakini cheki sasa.
Sasa mimi nitafanya nini? Na wewe kwanza inabidi umzoee mama. Nilishakueleza kwamba mama ndo jinsi alivyo. Na mama mwenyewe kama ndo haya.
Lakini we muone alivyokasirika hapa, maneno aliyosema.
Ni kawaida. Sasa utafanya nini? Nitatenga yupi nimwache yupi?
Au nafikiri mazuri?
Yatakuwa mazuri tu. Sasa nitafanyaje mimi?
Haya. Mama, umekasirika?
Usikasirike mama. Unajua ndio mama yetu, sio ukikasirika na mimi pia sitajisikia vizuri.
Unasemaje? Inavyoelekea wewe ulikuwa umeshapanga na mumeo mapema, mumchukue wewe baba yenu huko kijijini mumlete hapa turudiane.
Yaani alivyokuwa anasema pale mimi ndo nimesikia.
Hii ndio njama yenu.
Wala hajaniambia. Mimi nitaenda kumwambia simlete. Unajua yule ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Nimekuleta wewe, nimekufanya kama mama yangu. Sasa baba mkwe ataje kufanya nini?
Nashangaa.
Ah, hata mimi sitaki. Nitamwambia.
Mwambie we mumeo unamuweza yule.
Ndio namweza.
Lakini mimi nimeshasema sitaki abadan asije hapa.
Mama, unajua pale ulivyokasirika, yaani mimi sikujisikia vizuri kabisa. Hata juisi yenyewe nimeacha kunywa.
Iko pale pale.
Iko pale sikuweza kunywa kwa ajili yako.
Kwa hiyo
Yaani sijasikia vizuri kabisa. Mimi mama naomba upunguze hasira. Mimi nitaenda kumwambia simlete.
asimlete. Wa nini hapa? Asimlete kabisa, narudia tena mara saba saba asije hapa. Kwa hiyo ile juisi iko pale.
Iko pale.
Nitakwenda kuinywa ile.
Aya.
Nitakwenda kuinywa. Kwa hiyo unasemaje sasa?
Eh? Ah, mimi
Si ndio unanibembeleza?
sina lingine.
Nirudishe nafsi yangu, nisiwe na hasira.
Usiwe na hasira.
Yule bwana tena haje, unakwenda kumwambia mumeo.
Ah, haji yule haji. Mimi mwenyewe sitaki.
Sawa. Mimi niko radhi mwanangu, mimi nakupendea hilo. Kwanza kubembeleza unajua.
Eti eh? Aya.
Mimi nashangaa mwanangu. Kwa hiyo unaenda wapi sasa hivi?
Naenda hivi.
Haya. Mimi namshangaa huyu mumeo. Akamlete mtu wa shamba, hebu sikiliza mwanangu. Akamchukue shamba babako huko amlete hapa. Unajua ngedere wanavuta harufu za watu wa shamba. Tutaingiliwa na ngedere hapa mpaka mvunguni.
Mimi simtaki mwenyewe.
We babako, wa nini?
Simtaki kabisa.
Wa nini? Kashika, akamchukue baba, akamchukue baba. Atakaa wapi hapa?
Ah, mimi nitamwambia simlete.
Alivyosikia tena mwana awali tutabanana hapa hapa naye tubanane hapa hapa. Hana wazimu nini usidebo. Kamwambie bwana mumeo. Si hayo basi. Taona nani zaidi? Huyo Small Wangamba au mimi? Nyumba hii nasema akae humo. Subutu, labda mie sio chao. Nyumba kajenga mwanangu. Alafu na yeye aje akae humo amjengea.
Nimekuja kwako unipe ushauri.
Ushauri gani shoga yangu?
Si mama mkwe kaja nyumbani, yani ndo kaja kamia pale, ndo hivyo.
Jamani watu umeona juzi tu, mara hii tena kaja tele kaa pishi la mchele.
Ndo hivyo.
Mbona makubwa shoga? Haya kafuata nini shoga?
Sikachika kwa mumewe, ndo kaja pale, sijui.
Utamweza ndo kaja tele kaa pishi la mchele pale.
Ndo maana nimekuja unipe ushauri shoga.
Ushauri wangu ni kumtimua tu, utaweza kukaa na mama mkwe.
Yaani kwa maana nimechanganyikiwa, yani kichwa changu sasa hivi hakifanyi kazi. Sasa kumtimua. Yaani na kama ingekuwa mamangu mzazi.
Yule utaweza kukaa naye, suruali hutovaa wala vimini hutovaa. Unataka kwenda toka Pepeto utaenda, FM Academy utaenda, Msondo utaenda. Bora ungekaa na mamako mzazi, unaweza kumwambia mama, nipikie, nioshe vyombo, ufanye hivi. Mwenyewe unavaa kimini chako huyo, mama mkwe utaweza kumfanyia hivi.
Kwa hiyo
Bibi timua, mwanzishie visa basi aondoke zake kwa mumewe. Wa nini kukaa naye pale kwako?
shoga, asante kwa ushauri wako.
Kwa saa nini rafiki yangu? Nimelala tu. Hata TV sijafungua. Sasa ndio nini sasa? TV yenyewe ikoje tena jamani? Baba! Side Boy!
Naam mama.
Hebu njoo baba haraka.
Haya.
Ndio nini leo hii? Karibu pita. Hebu pita simama.
Haya, kuna nini tena mama?
Usicheke.
Shamo.
Marahaba, hebu kaa.
Sema tu mama.
Nakuuliza hivi. Kwa nini we mwanangu mimi unanidhalilisha namna hii? Kwa nini unanyanyasa mimi?
Nakudhalilisha kivipi mama?
Hebu tazama mwenyewe mwanangu, yote vile uletee. Umeona mambo haya? Unayaona mambo haya? Unaniletea chenga mimi nikoroge uji humu ndani nipike ubwabu. Lakini kwa nini mwanangu wewe unaninyanyasa kiasi hicho? Umenitenga mwanangu, hata maiti wana maiti wenzi wao, sembuse mie.
Lakini mama, mimi kukufanyia hivi si kwamba labda nimekutenga.
Nia na madhumuni.
Mimi nimekufanyia nia na mazumuni ukiwa huku ndani chumbani kwako, unakuwa unaangalia kwa sababu ukitoka sebleni pale pa sehemu ya wote unaangalia, ukiingia ndani huku unaangalia. Mimi nimefanya tu ustaarabu, yani kukuwekea kitu. Wewe ni mzazi wangu ambaye inabidi nikutendee kila aina ya haki unayohisi kwangu mimi.
Mwanangu, hizo seble kwanza ziwe mbili. Huyu baba yako kaganda kama kifua na maziwa pale, mimi nina nafasi ya seble.
Unajua mama, kitendo cha kukufanyia hivi si kwamba mimi nimekutenga, mimi nimekutendea haki kwa sababu wewe ni mzazi wangu, ni mama yangu. Inabidi nikufanyie vitu kama hivi. Na kukuwekea TV huku ndani chumbani kwako peke yako sio kukutenga, ili ukiwa na shida nyingine ya kuangalia, unaangalia peke yako, ukienda sebleni kule nako unaangalia. Wewe ni mama yangu, ndio ni mlisi wangu wa mambo kama hayo ndani, vitu kama hivi. Hebu lete hiyo, lete ndimu hapa.
Side Boy bwana. Ah, mwanangu kiboko. Alhamdulillah.
Sasa kumbe mama ndo maana napiga kelele kitu kama hichi. Sivyo, huko hatujachomeka waya tena. Ndio maana unaona kitu kama hichi. Hiki unatakiwa unafanya hivi. Ukiwa hivi unazima hapa kwanza kwa sababu ya kutokurushwa, afu unachomeka huku. Kuna sehemu hapa unachomeka. Unachomeka kama hivi.
Ndiyo.
Afu unawasha, unawasha.
Aha.
Unaona? Kishawasha pale afu ndo naanza kutafuta station yoyote unayoitaka.
Aha, sawa. Sasa nimeelewa. Sasa mwanangu, kuniweka mimi huku peke yangu vitu kama hivi vilitakiwa tuangalie wawili watatu. Ndio maana ninakwambia kuwa mimi umenitenga kwa sababu ndo niko peke yangu huku chumbani. La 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 la. Mbona umestuka?
Wala sikushtuka hivi.
Ah, salamu alaykum.
Alaykum salam.
Vipi hali?
Safi, za size.
Nzuri. Hii miguu ndio eke hivi, miguu inakaa hivi.
Nakaa chini.
Inakaa chini kwa sababu hii miguu unajua inakwenda kila sehemu. Sasa si ustaarabu miguu kuiweka hapo mahala ambapo unapokaa kwenye mto. Sio vizuri eh.
Asante.
Na hii vile vile madhara yake unaijua hii. Umesogea mpaka hapa, afadhali ungekaa kule. Hii ina madhara, aidha uwe macho yako kiza kiza au huone kabisa. Kwanza saa hizi sio time wa kuangalia TV, saa hizi time wa kuangalia magazeti, kusoma
Aha. Nilikuwa naangalia hadithi hapa, yani mtu anawahoji watu, mtangazaji. Sasa ndio nilikuwa naona.
Nakupenda ndio sababu nakwambia. Umeniona tu sasa hivi. Naona vishavu, shuti kidevu kinang'aa, nikikuangalia hapo najiona. Ndio faida ya kuzaa.
Sasa kwa nini masiara ya hivyo ndio nini?
Haya bwana. Nakuona mwenzangu leo siku ya tatu uko hapa. Nia na madhumuni bado sijaijua. Au ndo safari yako ushafika? Au imekuwaje? Nipe kaifa sasa.
Mimi kaja bwana Side kaja kunichukua. Niko hapa. Ambia twende kakae baba. Sasa sijui kuondoka leo au kesho, mimi sijui.
Sasa ndo kakuchukua baba, twende ukakae. Ndo tangu asubuhi umekiganda kiti kama kifua na maziwa pamoja na TV, huna kazi nyingine tena.
Sasa nifanye nini?
Mwanamume ufanye kazi asubuhi, ukiamka ufanye kazi basi, madhali mwanao kakuchukua uje mjini ukae, ndio wewe umekaa, na wakati kuna kazi chungu nzima hapa. Wewe mbona unawatia aibu wandengereko wenzio wewe? Umekuwa kama wale wandengereko wa kivukoni pale, mashamba kibao, ardhi kubwa, Lakini kutwa kukaa kivukoni tu pale kucheza bao. Hilo la kwanza. Pili, naona una matatizo wewe. Wazazi wako hawakukuachia urithi, na urithi wa mtoto ni kusoma. Wewe ukusomeshwa wewe. Huwezi mwanamume kukaa kitako tangu asubuhi nani na kiti tu umeganda.
Bwana Chawe, hebu nifungulie TV mimi niangalie.
Mimi nakwambia hivi, hapa ndani mimi siigusi tena hii.
Sitaki maneno mengine mimi. Oh.
Ninachotaka twende na mama yako na mama yako yuko Kiparang'anda, twende uka nani.
Nani mama? Mama, hebu njoo nifungulie TV. Mbona hivi Chau?
Bwana we, nakwambia twende.
Wapi sasa?
Twende ukasafishe banda la mabata kule. Twende twende.
Lakini Chau mbona hivi? Chawe.
Mwanamume utakaaje bila kazi?
Bwana, Chawe mimi sitaki.
Tangu asubuhi unakaa tu kazi utaki.
Bwana mimi Chawe, hebu kwanza. Hebu bwana Chawe mimi sitaki bwana.
We, tafadhali. Nakwambia twende.
Mbona hivi lakini? Kwa nini unanifanya namna hii mimi bwana?
Nakuheshimu, nakwambia twende. Twende.
Alofanya sikumsudi.
Hodi hodi. Hodi hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Nimeshakaribia mwenzangu kwa raha zangu.
Karibu.
Heno heno. Mama, kwanza samahani. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Njema hali zaidi.
Salama, karibu.
Ah, mwenzangu asante. Ngwani kakule vimaji kidogo alafu unipe la duniani mwenzangu. Mama samahani, hebu rudia kwanza ile nyimbo imenikuna.
Kaja niomba nirudi, kaja niomba nirudi, nisahau ya zamani.
Yawa. Ai! Hebu nigee tano. Wallahi nimekuzimia.
Karibu.
Rudi basi nipate la duniani. Asante. Haya mamangu, wenyeji wapo.
Wapo.
Huyu bwana Side Boy na mkewe wapo.
Wewe wapo.
Okay.
Mama, kuna mgeni.
Hey, shemeji, karibu.
Asante. Nimejaa chele shemeji kama pishi ya mchele kwa raha zangu. Heno heno. Nipe kikalio nipate la duniani. Niongee na mwana mama.
Karibu. Mama vipi?
Asante.
Vipi? Mama.
Be.
Huyu ni rafiki yake mume wangu, Side Boy. Anaitwa Kingwendu, Ngwendu, Ngwendu lile, hataki ushambenga.
Aha.
Shemeji, huyu mama mkwe wangu, yani mama yake Side Boy na ni mama yangu pia.
Okay. Aha.
Ah, huyu wakati ule wa shughuli sikumuona.
Hakuja.
Ah, kipindi kile mama nilikuwa na pilika pilika za kufanya mpango passport ya kwenda Msumbiji Mtipula.
Ndio.
Ehe.
Kwa sababu basi baba, kadi zilijaa watu hivi, Kingwendu anakuja. Hata mimi nilikuwa na hamu ya kukuona, nimemuona yule bwana mwingine mnene hivi wanamuitaje, Kingi Majuto.
Mwambie. Ah, Kingi Majuto.
Si ndio anoka Zaire yule.
Sawa sawa. Nicheke nenepe nikonde na mke. Niseme labda kanilalie nje balaa ndani ya nyumba kisa na mkasa. I love you. Bibi wewe hivi ujana wako ulikuwa vipi? Maana mtoto una macho ya kuvuta, una mwanya kama mchochoro.
Ya mvuto.
Heno heno.
Macho ya mvuto.
Kingwendu.
Ai.
Acha utani, unajua mama mkwe wangu?
Kwanza toka kidogo niongee na mama mkwe wako.
Ah, acha utani wako bwana.
Unajua nataka kwamba wewe uniite mie baba. Na Side Boy aniite mie baba. Uone la duniani kwamba baba Kingwendu. Baba Kingwendu. Heno heno.
Ah. Ndio kusema wewe nioe.
Ndio maana haya mama kwema.
Ah, salama nashukuru.
Ndio.
Sijui na wewe uko unakotoka.
Ah, alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia. Nakula na shiba, haja ndogo napata, haja kubwa napata. Na shida gani mwenzangu?
Nashukuru. Asante. Karibu sana baba.
Asante mama.
Haya, asante.
Nimekuja tu kukutembelea mama, afu ndio raha duniani kuwa na mama kijana.
Tunakwenda na wakati. Tungekuwa shamba hivi saizi tushazeeka.
Mwanangu shafika.
Jembe baba.
Wi, ushakonda saizi na kwamba ungekuwa mwembamba kama ukuna kuchochea jikoni.
Jembe.
Ni cheki Dar es Salaam wiki mbili tu. Umenenepa mishavu kwa chupira defao kwa raha zako.
Ah, Kingwendu, acha kumchekeshea mama yangu. Mama, huyu ndo alivyo, kuchekesha, yaani utafikiri Mzaramo vile.
Unauliza embe kibada au unauliza msukumo kulima viazi Kigamboni? Wewe nini? Basi mimi ndo mzalamu halisi.
Wewe?
Mzee wa kutoa raha duniani. Heno heno. Sipendi ushambenga. Au nikupe raha duniani?
Hebu kidogo.
Hujue raha duniani kama Kingwendu, kumbe raha duniani.
Nataka kidogo.
Ngoja nikupe mwanangu. Huyu mtu mzima anauliza kwani vipi? Ana tabia mbaya. Huyu mama analia kwani vipi? Ana tabia mbaya, we kafanyaje kapumua? Jamani samahani, we mbele za watu kinachoendelea. Shuzi linanuka hilo. Magonjwa ni mengi sana, huyu mama wala shituki. Anapenda ngono nafikiri Masai na mkuki. We kucha kuto huyu mama anapenda kulewa. Limekunywa mipombe, limejamba, limechafua hewa. Mwenzangu burudani. Mwenzangu asante.
Haya, asante baba.
Nipige mchele kidogo nionjeke njeke mwenzangu.
Haya, chukua.
Lakini uzingatie Niliyokuambia sio kuwalepua kajipu
Kuwa
Ah, Kingwendu acha
muuni.
wapi?
utani.
Kwendaga huko.
Umenisifia wewe?
Uzingatie japo utani lakini uzingatie hivyo hivyo.
Haya, kwa heri.
Shauri lako.
Wenyewe wanaita kizazi kipya. Angalia, astaghfirullah. Yanavodundika. Sasa mavazi sasa hayapo katika maadili jamani. Michezo yao mizuri.
Halo. Katika siku ulizoniudhi leo umeshika bendera. Hapa hapa staili sio kitanda hichi. Ushazoea kwenu.
Bwana, mbona hivi bwana wewe?
Nasema hivi wewe ushazoea vitanda vya ukambaa kwenu kule Rufiji. Hiki ni kiti cha kukalia, sio cha kulalia.
Bwana Chawe, unajua mtu, sikiliza bwana.
Tafadhali. Kwanza wakati huu sio wa kuangalia TV, wakati huu wa kuangalia mikanda. Sasa wewe kilichokupendeza pale, wale wanaocheza kitovu nje au wanaokwenda nguo fupi ndio kilichokupendeza wewe? Haya, nje huko.
Chau bwana, mbona hebu washa bwana.
Na mimi nasema hivi hapa si nini niwashe kitu gani?
Asha bwana. Bwana, washa bwana. Mimi nataka kuangalia hiyo sasa.
Kama kuwasha kibatari, mimi hii siwashi, nataka kuweka mkanda hapa.
Kwani mimi sina nafasi? Mkanda wa nini?
Nimekwambia nenda nje. Nenda nje kule.
Hebu ngoja kwanza.
Eh bwana, tafadhali hebu nenda, ningoje nini?
Hebu kwanza ngoja kwanza. Hebu washa bwana Chau bwana.
Wewe unaweza wewe unataka kuwasha, unaweza unataka kuiunguza nini wewe?
Bwana washa bwana, mbona hivi bwana? Wewe.
Mama vipi?
Nini? Si huyu mlioniletea ni usi bwana.
Vipi?
Sasa kwani kuna nini bwana saa hizi bwana?
Kwani vipi?
Mimi nataka kuweka mkanda, time hii ya kuweka mkanda huu.
Sasa kwani hii
Sio TV.
Mwache angalie TV mama.
Aone TV gani?
bwana, hebu washa kwanza.
Utafuteni TV. Thubutu mimi washa.
Nasema hebu washa. Washa, nimesema washa bwana.
Mimi siwashi, siwashi.
Hebu washa bwana.
Nakwambia hivi.
Kwa nini wewe unakuwa hivi
Subiri basi
Nisubiri
bwana?
mama, subiri, subiri.
nini, nisubiri nini? Nyie mmeniletea, nasema nyinyi ndio mlioniletea matatizo.
Subiri nikwambie.
Nakonda mimi kwa sababu ya huyu. Unajua?
Usinionyeshe kidole, usinionyeshe kidole.
Nakuonyesha kidole.
Sikiliza, samahani mama.
Sasa unataka kupigana?
Sio piga nini bwana?
Unataka kupigana? Unataka kupigana na mimi?
Mama, mama, mama,
Usinionyeshe kidole.
Nitakuumiza.
huko jamani.
Nakwambia nitakuumiza.
Usinionyeshe kidole Chau.
Tafadhali.
Usipite huko mama.
Chau.
Nakuumiza mara elfu.
Oh.
Nakuonyesha kidole mara elfu. Utanifanya nini wewe?
Mama jamani, usipite huko.
Wewe utanifanya nini? Makamu wewe utanifanya nini? Hebu muondoe huyo mtu wako.
Mama tulia basi, tulia basi. Baba kwani vipi?
Nakwambia muondoe huyo mtu wako.
Mimi naangalia picha hapa. Yeye anakuja analeta sijui mkanda. Mimi naangalia kizazi kipya mambo anavyofanya. We mama, basi mama.
Baba, baba jamani.
Basi mama.
Miguu yote kaiweka kwenye kiti. Naangalia kizazi kipya. Kizazi kipya. Angalia kwanza vile vitovu nje au vile viguo vifupi ndio vilivyomfurahisha wewe. Out! Go out, go out.
Nimesema hivi. Wewe ongea tu Kiingereza, sina tatizo.
Please. Go out.
Mama.
Okay, I'm going.
Please, tafadhali nenda.
I'm going.
Let me go.